Sasa ni muda wa kutazama taarifa au habari ambazo zipo katika gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii, ikiwa leo 2021 ndio siku ya kwanza kabisa tunaanza gazeti yetu la Nipashe kufanya uchambuzi, na hii inaitwa Kachumbali ya Nipashe. Tupo maeneo ya Temeke hospitali huku, mimi naitwa Kalonga Kasati. Ukinaswa na kifungashio plastiki faini 500,000. Na hapa kuna mifuko ambayo imeonyeshwa hapa. Kuna ile ya kuwekea ubuyu, watu wanapenda penda kutafuna ubuyu, ukikutwa nayo sasa mifuko yake milaini ile midogo. Kuna mifuko ya ice cream hapa, gazeti ya Nipashe limejaribu kuonesha hapa.
Tunaonewa tu. Tunaonewa.
Mnaonewa kwa namna gani?
Ndio lazima tunatafuta hela hivi. Ndio tunapotafuta hela hapa. Hapa tufanyie mbinu yoyote, mradi tupate hela tu.
Vifuko vya plastiki hivi vinastiri vyakula hivi, mfano kama hata mama mtaani wanauza sambusa, bagia, vitumbua. Ujue kwa namna moja au nyingine hili gazeti kama gazeti karatasi haliwezi kuhifadhi joto kwa muda mrefu. Ila hivi viplastiki vilikuwa vinasaidia kuhifadhi joto. Chakula kinaweza kukata dakika 5 kikuwa bado kina umoto wake. Sasa sijajua wao wana mbinu gani au watatuletea hifadhi gani ambacho kitakuwa ni tofauti na hichi ambacho kinaweza kikahifadhi vyakula vya watu vizuri.
Lakini unazungumziaje faini ya 500,000?
Kwa kweli faini sidhani kama ni kweli wameandika wamedhamiria au wamejizatiti kweli. Kama watakuwa wamejizatiti kikweli wengi basi tutafungwa jela.
Vipi? Kaka, hii unajenga hoja vipi ndugu yangu katika swala la vifungashio, faini ya shilingi 500,000? Shehe wangu hapo bwana unasemaje?
Tutafungwa wengi kweli. Kama faini za sisi ambao hali ya chini.
Bwana eti kaka, hii hoja aliyotoa serikali kwa faini ya shilingi 500 na kandamiza wananchi.
Unajua serikali ndio uongozi, kwamba wanapotoa kanuni na mwongozo wao wanajua namna gani watakafanya nini, watakaporekebisha. Kama ni faini wametoa 500,000, wao wanajua wataleta miundombinu gani ambayo itafeva watu wasifanyaje, wasitumie mifuko. Sasa kwa faini waliotoa kwamba wanataka mifuko ifanyaje, ipotee. Kwa hiyo wao kama serikali wanapotoa faini pia wakili waangalie nini, utaratibu wa kuleta nini mifuko mingine mbadala. Mimi nadhani maoni yangu ni hayo.
Kwa hiyo faini 500,000, na wakati serikali yenyewe ilitoa mifuko hiyo, kwa sababu dukani kote unapoenda sasa hivi imeenea mifuko laini. Kama mfano duka la jumla kuna mifuko ya skilimu, karanga, ubuyu, maji ya kandolo. Kwa hiyo haitawezekana, wamama wengi sana watafungwa, wapunguze faini.
Neema yaja matibabu ya kibingwa Muhimbili. Hapa masuala mazima afya kila Mtanzania inamuhusu hapa.
Mtazamo huu wa sasa hivi na wa kutokana na rais wetu ameweza kurahisisha vitu vingi na anahitaji wananchi wake wapate huduma bora na salama. Naamini kwamba wanaweza kupata. Kikubwa tunamwomba rais wetu atuangalie sana watu wa chini, aangalie sana katika masuala ya hospitali hizi na atuboreshe sana katika swala la afya.
Sawa, mambo ya kibingwa yanakuja, itakuwa rahisi kwetu sisi, lakini naongea mimi kwa naomba hizi ile gharama ziwe chini kidogo, ili isiwe sawa sawa na kama ni nje, tujue kabisa iko nyumbani kwetu, kwa hiyo ifanane kuwa kama kweli ni iko kwetu.
Yaani mchezo pesa, hakuna lile jambo linalokwenda kwa maneno tu hivi hivi. Ukienda tu hivi hivi, kabla hujafanya lolote, kwanza toa hela upate inaitwa kadi sijui, ambayo unaweza ukaenda kusimama katika foleni wakati ushatoa hiyo 1000 yako, ukasimama kwenye ile foleni ya kwenda kumuona dokta na ukaondoka nyumbani kwako hata panado usipate. Umenisoma sijui? Ukaenda kufanya tena mchango na familia yako nyumbani kwa ajili ya kuitafuta pesa ya matibabu. Yaani kwamba hospitali umekwenda kama kwenda kuelezewa tunaumwa hichi hichi na hichi na hichi na hichi. Masuala ya matibabu kafanye mwenyewe nyumbani.
Kilichokuwa na mwanzo lazima kihitimishwe hapa, na mimi naweka nukta yangu. Basi majaliwa tena kesho tutafanya uchambuzi wa gazeti letu la Nipashe Mwanga wa Jamii.